Kwa nakaanga huku ndani. Twende, twende haraka haraka. Ndio huyu. Ndio huyu babako. Huyu ndio babako.
Eh, wewe.
Baba,
Na huyu ni nani?
Huyu ni mtoto wako. Si tuliachana kama niko na mimba. Huyu ndio mtoto wako.
Huyu ndio mtoto wangu.
Huyu ndio mtoto wako. Huyu ndio mtoto wako.
Yaani ulienda na mtoto mpaka kuwa mkubwa unaniletee. Na umeweka tabia za mama. Wewe kaa kidogo na mama yako hapo. Umeenda na mtoto mpaka mtoto ndiye amekuwa mkubwa. Alafu unaletea mtoto kama ameweka tabia za mama. Na huyu mtoto ni mwanaume. Mbona kuleta akiwa kijana?
Tabia za umama umeona wapi sahi?
Eh, huyu mtoto mbona kukaa mbona uko ngoja kwa nyumba una ulikimbia ukatoroka. Sasa umeenda umeweka tabia za mama. Atafananaje baba?
Si hata anakufanana na niweka aje tabia za umama na nimekuletea mtoto kama ni mkubwa.
Ah, hii haiwezekani bwana. Hii haiwezekani, hii haiwezekani.
Ndio huyu baba wako, ndio huyu.
Ah, wewe fanya hivi. Chukua mtoto wako, rudi naye huko. Mpaka lazima mpaka wazee wajue kwanza ndio huyu mtoto akuje.
Mtoto wetu. Wazee vitu gani na ni mtoto tulipata na wewe?
Ai, we, mtoto ametairi.
nilitahiriwa kwa yule baba mzima.
Hey, hey, hey. Hey, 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 hey. Yaani ni dharau mpaka ndio kutairi mtoto nje.
Sasa mtoto alikuwa ameshafika umri ya kutahiriwa na wewe uliniacha tu hujai concentrate.
Hey. Hey. Wewe unachukua mtoto unaenda kutairi. Nani alisema kama baba yake? Nani alisema kama baba yake?
Hakuna mtu anasimamanga mtoto akitahiriwa.
Hey!
Kuna mtu anasimama.
Mila yetu. Mila yetu lazima baba akuwe hapo.
Mila vitu gani?
Lazima nikuwe hapo.
Mila tena.
Hey, bila hiyo haiwezekani. Hii haiwezekani. Huyu mtoto hawezi akaingia kwa nyumba yangu hii. Mtakaa huko nje. Mpaka lazima wazee wakuje na wajue. Ngoja nivae koti yangu. Hey.
Enda ukae kwenu baba.
Wewe ukae huko nje.
Kaa kwenu.
Kaa huko nje kwa na mama yako huko. Hey, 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 hey. Kaa na mama yako huko nje.
Kaa kwenu. Kwani ni DNA unataka ndio?
Msikuje kunisumbua. Hakuna kitu kama hiyo. Lazima nitafute wazee.
Kwani mtoto kama ni wazee?
Wewe hakuna kitu kama hiyo. Ah, hakuna kitu kama hiyo. Hata usije kaingia kwa nyumba. Ai. Wewe. Wewe kaa na mtoto wako huko nje. Mpaka lazima wazee wajue.
Huyu mtoto ni wako hata ukatae.
Haiwezekani, haiwezekani. Ah, mkae huko, kaa huko.
Ah. Sasa unatufukuza.
Kaa huko muongoje wazee.
Tukae hapa kwanza. Ngoja hao wenye wameenda kuleta wazee.
Later.
Wazee, kucha kucha kucha. Kucha kucha. Huyu mtu ametuchezea sana kucha. Eh? Kucha kucha wazee.
Wapi msichana? Msichana iko wapi?
Kucheni wazee, kucha.
Ah, kijana yetu.
Hiyo msichana iko wapi?
Kucha kucha wazee. Kucha wazee. Ongoja kwanza na waelekeze. Wazee, mimi niambia kucha kucha.
Nyumba ni gani? Kijana yangu.
Kucha hapa si ndio mtoto.
Mimi natafuta mlango.
Kucha wazee.
Hey, bwana.
Ni wapi?
Joa.
Hey, kijana amevuka meli.
Kucha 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 wazee. Tokeni hapo. Wazee kucha kucha.
Hii msichana na kani. Nasumbua kijana hiki. Hii boma letu lazima tasemwa.
Wewe sika huko kaa huko ngoja wazee wakuje. Wazee kuja. Kuja kuja wazee. Kuna kigeti hapa.
Nakaa wapi kijana yangu?
Kaa hapa, kaa hapa mzee.
Kijana wangu naona umevuka. Iko.
Kuja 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 kuja. Wazee karibu sana.
Asante.
Karibu sana, karibu sana. Mzee karibu. Tukaa hapa wazee. Ndio huyu.
Tumemuona kabisa huyu hapa.
Karibu wazee, mkae chini, mtaanguka chini. Unajua
Asante sana kijana yangu, lakini
Mkongo. Msichana kuja huku.
kuja mzee, kaka hapa kampo.
Kuja upande hii msichana.
Kuja kuja.
Hey, kijana yangu.
Kaa hapo hapa.
Hii msichana anasumbua yeye sana.
hii boma kijana.
Kaa hapo, kaa hapo wazee. Kaa hapo wazee.
Mkongo.
Kaa hapo, kaa tulia kidogo mzee, wacha nikushikilie.
Mkongo.
Kaa mzuri mzuri, tulia mzee. Mimi niwaambie mambo ni ngumu wazee. Hii maneno ni ngumu.
Kwa nini sasa hizi msichana nasumbua katika hii boma?
Ah, she.
Ndio huyu.
Hii msichana hii nje na navaa namna gani?
Ngoja kwanza.
Hii wasichana ya siku hizi naye navaa na
Wangila.
Anasumbua.
Wangila.
ndio mzee ndugu yangu
Wangila, hii msichana lazima yeye tupee sheria. Maana hii boma yetu sisi hapana
kabisa hii.
Eh, pe sheria mzee, pe sheria.
utawala hii namna hii.
Pe sheria.
Sasa patia yeye ndugu yangu, saidia sisi.
Eh, pe sheria huyu msichana eh.
Sasa hii msichana yangu, iko vitu lazima ufanye ndio ulete hii mtoto hapa, maana sisi kulingana na ukoo yetu hapana taka watoto kutoka nje.
Ndio, patia yeye
Makosa umefanya, umetairi mtoto.
Eh, hiyo ndio nimewaambia wazee, niliwaambia. Ametairi mtoto nje.
hii msichana
Bwana Wanyonyi, hii mtoto lazima apewe sheria.
Yes.
Ni hiyo sisi wasee lazima tunafanya namna hiyo.
Yes.
kabisa ndugu yangu. Unajua venye sisi natoka mbali mpaka nafikisha hii umri, hapana rahisi, hapana rahisi.
Sasa maana mimi nataka kwenda mkutano, nataka kwenda mkutano, niko na mkutano ya
Eh. Mungu malize malize hii kesi kwanza, malize hii kesi kwanza tafadhali.
Saidia kwanza ndugu yangu.
kijana.
Tulia kijana, sisi wazee iko hapa babu yako, hatuna shida.
Ndio. Ndio.
Hata mimi nikikosa hao wengine anamaliza maneno.
Sawa.
Sasa sheria mimi napea sheria ya kwanza, hao wengine wataongezea ingine.
Sasa
Mkutano.
Saidia ndugu yangu, hii kazi ngumu, lakini wasichana ya siku hizi nasumbua sana.
Msijana, sheria ya kwanza na hii inatoka kwa mimi babu mkuu. Huyu ndiye afuata mimi mgongo.
Ndio.
Lazima ulambe kondoo wewe. Lazima ulambe kondoo.
Lamba kondoo. Si unalamba kondoo.
Mzee, yote itafanyika kutoka zamani.
Utalamba kondoo.
Sisi nafanya namna hiyo. Ndio.
Wewe unabishana na wazee.
Nilikwambia.
Mimi siwezi lamba kondoo.
Mbona?
Nyamaza wewe msichana.
Hakuna kondoo nitalamba, but mtoto ni wenu.
Mimi naenda mkutano. Mimi niko na mkutano ya wazee huko chini na mimi ndio mzee wa
Enda tu lakini kondoo
Sheria namba 2, huyu ndugu yangu ametoa ya kwanza. Mimi nataka nikuambie sheria nyingine ni kwamba lazima wewe nafuata. Unasikia msichana yangu?
Si nimwambia.
Unasikia?
Mwambie. Mwambie kuka. Kuka mwambie.
Wewe lazima natafuta kuku. Kuku ile iko na manyoa.
Ile imesimama.
Ndio.
Hiyo.
Ile manyoa
Masakarafu. Hiyo.
Ile nyeusi.
Yeah.
Natafuta hiyo.
Hiyo ni uchawi.
Hapana, sikiza msichana.
Hiyo ni sheria.
Sikiza msichana yangu wewe.
Mila na desturi msichana.
Wewe nataka kupishana na wazee, hapana maneno kusikia. Nachoma hiyo kuku yote na kuisha kabisa na kuwa chifu.
Kabisa.
Wewe na mtoto yako na lamba yote. Nasikia msichana wewe. Unasikia vizuri?
Sheria namba 3.
Ndio ndugu yangu.
Msichana pana dharau sheria na mila na desturi ya wazee.
Niliwaambia wazee.
Ama namna gani wazee wenzangu?
Ndio, mimi nasema hivyo.
Sasa tunataka tumpatie sheria ingine namba 3.
Kabisa mwambie.
Sheria hiyo. Enda ukatafute panya.
Ndio.
Unajua?
Unyonye maziwa yake mama.
Kabisa inafanyika sana wakati
Kwani hao wazee mko sawa?
Kabisa ndio huyu mtoto
Mko sawa?
Ndio.
Panya mtu anakunywa maziwa ya panya ushaiona?
Maziwa ya panya.
Wewe nakaa na kijana yangu muda gani? Kwa nini hapana sikiza?
Hiyo sheria wacha ikae venye inakaa, but sitafuata.
Kama namna hiyo huwezi- Humu ndani.
Na huyu mtoto atabaki hapa na babake. Kwani Kwani nyinyi kina nani?
Ah, huyu hawezi baki hapa. Huyu hawezi baki hapa.
Mwambie waende.
Wazee.
Mwambie.
Sheria yangu ya nne.
Mzee.
Ndugu yangu mwambie.
Sasa wewe vile umeenda kinyume na hii boma.
Ndio.
Sasa wewe utatoa nguo zote utembee huko kwa barabara.
Ndio.
Hadi jioni ifike ndio urudi huku. Nguo zote.
Ndio kabisa.
Yes.
Alafu ya mwisho ulala kwa ngozi ya ngamia.
Ndio kabisa. Huyu msichana asikize maneno.
Mtu anatembea uchi, kwani nyinyi watu wa madevu?
Hiyo ni sheria.
Hata nasikia mgongo.
Wewe msichana.
Hiyo ni sheria.
Sikiza wazee, sisi natoka pale. Ndugu yangu pole pole.
Huyu msichana anafanya hata naumwa.
Mzee, si mimi niliwaambia, huyu mzee ni kiburi. Wewe fanya hivi. Mtoto wewe kaa huko na mtoto wako, mimi usiniletee.
baki hapa Sasa mzee
Usiniletee, usiniletee.
Sheria.
Sasa wazee wanaona tu mtu akisukuma babake.
Kitu kitaka kufanya, elewana na wazee.
Ndio.
Wazee.
Hapana.
Wazee.
Sikize sisi.
Kama amekataa kusikiza wazee, shida ni yake.
Ndio.
Wewe ndio baba mtoto.
Wacha na mimi.
Mimi sikuwa na
Wazee, wazee, hii ni yenu ya nimeweka kwa miguu.
Yes.
Hiyo ni yenu wazee.
Kama hiyo.
Wewe msichana, wewe. Wewe nataka kupata laana wewe.
Wewe shida ni yako.
Msichana nataka
Huyu msichana kuna kiburi, wazee niliwaambia.
Si hao walitaka pesa, chukua muende.
Utakatakataka huko nje.
Hata anatoa hamwezi wache hapa hivi. Lazima muende wazee.
Bado natembea na mguu
Huyu usimwache hapa.
Huyu tutanyorosha fimbo.
Tembea mguu uende.
Unataka kubaki wapi?
Wazee munisikilize.
Tunabaki hapa.
Wazee wenzangu, huyu msichana asipofuata mila na desturi pale nyumbani haingii.
Hao wazee
Haingii. Haingii.
Mimi siendi, ni mtoto nimeleta. Mimi siendi.
Fanya hivi. Chukua mtoto wako enda naye.
Sitaki kukaa. Hata sitaki.
Mimi sitaki.
Kwani wewe
Kijana wewe
Fanya hivi. Wazee wameshasema.
Tumeamua kabisa.
Wazee wameshasema na mimi nafuata wazee.
Maisha.
Kabisa.
Na mtoto sasa, chukua mtoto wako enda naye.
Ndio, ambie
Ama mpaka mila ifuatwe.
Namna hiyo.
Mila ndio nini?
Yes.
Wewe msichana, wewe nakaa na kijana hapana
Wewe hujulikani kwa mtoto wangu, maisha ya mtoto wangu ni babake.
Huyu hapa wewe. Sasa hapana. Wewe mtoto mtoto kwa nini?
Msichana
Umetahiri mtoto.
Wewe hujatahiriwa.
Msichana huyu.
Mtoto alikuwa anataka akuje.
Hajatahiriwa.
Ndio mimi mbele ya wazee.
Sasa wewe
Wewe unataka kufuata mambo ya wazee.
unastahili usikilize.
Usipofuata mambo ya
Bwana umeinuliwa.
Wewe fuata mambo ya nini?
Ah, wewe. Wacha hiyo kelele yako.
Okay. Bwana Yesu asifiwe. Habari yenu? Habari wazee. Nimekuwa nikipita hapa nikasikia kelele hapa, nasikia sauti ya wazee, nasikia sauti ya ndugu, nasikia sauti ya mama. Kuna nini inaendelea hapa?
Karibu
Huyu mama ameroga mtoto.
Huyu mama ameroga mtoto.
Sio hivyo.
Nani wewe? Ndugu yangu kijana yangu. Huyu ni nani?
Mungu.
Huyu ni nani?
Mimi ni pastor, Mimi ni pastor.
Kijana yangu huyu ni nani?
Naitwa pastor, naitwa pastor.
Huyu ni pastor.
Tafadhali. Mungu ana makusudi.
Umekuja nini hapa?
Mungu ana makusudi.
Umekuja nini hapa?
Kwa nini naleta pasta?
Mungu ana makusudi.
Hii ni mkutano ya wazee kijana.
Ni Mungu amenileta. Ni Mungu amenileta.
Heshimu Mungu.
Pastor, hii mambo ya wazee.
Haleluya.
Wacha
Mungu ana makusudi. Tafadhali.
Maneno ya kijana
Kimila bwana.
Neno la Mungu.
Wewe
Tafadhali dakika moja tu wazee. Dakika moja tu.
Hapana, hii ni mambo ya wazee. Hii ni mambo ya wazee. Wazee kuja twende.
Hatutaki mambo ya kanisa hapa.
Wazee, heshimu Mungu.
Kuja Wewe, hii ni mambo ya wazee.
Heshimu Mungu.
Huu ni Mungu tunamheshimu.
Heshimu Mungu.
Mungu ni Jumapili.
Shuka chini, shuka chini Shuka ndugu.
Ngoja sana, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Wewe mtoto, umetuita hapa utuitie tena pasi hapa.
Mimi simjui.
Mzee, mzee,
Mimi sijamuita.
Huyu nani?
Mimi ni pastor. Ewe kuna nini?
Ni huyu mtoto nimeletea babake na babake ni huyu. Sasa wazee walikuwa wameanza kusema mambo ya kimila, ati sijui ni lambe ya kondoo, ati sijui nikamue panya nikunywe maziwa.
Simamia tu hapo, simamia tu hapo.
Nianze
Wazee, nataka mnisikize. Nimekuwa nikiwaambia kanisani kila wakati ya kwamba Yesu alimaliza mambo hii yote. Mtasikia lini? Mtamaliza kizazi chenu mpaka siku gani? Ninataka kueleza ya kwamba Yesu alimaliza katika Biblia.
Hapa usikie hii maneno ya Mungu.
Katika Biblia.
Baki na boma yako.
Wazee, njooni kwangu nyote msumbukao na kulemewa na mizigo.
Pastor, mambo imekuja sio hiyo pastor.
Ndugu, tulia, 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 tulia.
Pastor, sio hiyo mambo. Sio hiyo mambo.
Yes, gani?
Huyu mama kuna mila zetu hajafuata.
Aha.
Mila za familia.
Mila gani ndugu?
Mila hii tulipata.
Neno la Mungu. Haya, sawa.
Mila tulipata hii mila kitambo kama wazee wako. Huyu hajafuata hii mila na wazee hawajakataa. Wazee wamemwambia aende afuate mila.
Nataka niwaambie, na hii mambo nimewaambia kila wakati kanisani na nimetangaza ya kwamba Yesu alimaliza mambo hii. Anasema njooni kwangu mnaomsumbuka na kulemewa na mizigo. Hii mambo ya ulimwengu yote Yesu alipowekwa msalabani alimaliza. Alimaliza. So ndugu, ni wewe ambayo nimekuja kwako. Na ni hapa.
Pastor, shika pato uende.
Sikukuja bata, lakini Mungu, nataka tusikize neno la Mungu kidogo.
Chukua tu pato uende pastor. Wache mambo pitie kwa mila.
Nisikize. Sikize neno la Mungu.
Sikiza neno la Mungu, nyenyekea.
Neno la Mungu linasema swali moja. Huyu mtoto naona hata mnafanana na huyu mtoto. Huyu mtoto ni wako ama si wako?
Mama yake ndiye amesema ni wangu.
Lakini wewe una uhakika ya kwamba ni wako ama si wako?
Mama alisema ni wangu, mimi simjui. Alienda kama ako tumbo, mimi
Mama. Asante, asante. Alienda akiwa kwa tumbo. Na uoni huyu sura ni yako? Kwa nini unakataa damu yako? Bariki, hii ni kipao cha Mungu. Nataka mpige tu makoti hapa, niwaombee na Mungu atawainua na Mungu atawabadilisha maisha yenu. Umesikia dada, ya kwamba mnahitaji kubadilika. Wacha tuamini tuombe. Baba huyu, Mungu umewabariki na mtoto mzuri. Baba asante, leo umeleta neno la upatanisho na leo wamekutana kwa neema yako. Baba asante kwa maisha yao. Wabariki, wainue. Tunakataa mambo ya kimila katika jina la Yesu kaweze kushindwa. Kawabariki katika jina la Yesu. Nimeomba na kuamini. Amen. Hallelujah. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu